Gilly Bonny Online TV.
Baada ya siku 7 za maombolezo za kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kumalizika, swala kubwa ni nani atakuwa mrithi halali wa Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa mwanasheria mkuu wa chama hicho cha ACT Wazalendo ndugu Omari Saidi Shaban amezungumzia mchakato mzima.
Tumemaliza siku 7 za maombolezo. Si rahisi kumsahau mwenyekiti wetu Maalim Seif kutokana na namna ambavyo amejitoa katika demokrasia ya nchi hii. Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi wa chama hilo lilikuwa la muhimu kwanza. Kwa wanachama na jamii kwa ujumla ilikuwa ni haki yao. Watu wameanza kufikiria kuhusu mrithi wa Maalim siku ile ile alofariki. Lakini sisi kama viongozi wa chama hiyo haikuwa priority yetu.
Kesho ndio kamati inatarajiwa kukutana, pengine mna majina ambayo mmeandaa kwa ajili ya kwenda kuyajadili na kupitisha jina moja ambalo litarudi kwa Mheshimiwa Rais na kulitangaza kushika wadhifa huo wa makamu wa kwanza.
Nafasi hii kwa utaratibu wa chama sio nafasi inayogombewa, kwa maana ya kusema kwamba labda tuna majina ya wanachama waliojitokeza kugombea nafasi ya makamu wa kwanza. Ni nafasi ya kuteuliwa na mamlaka zinazopendekeza ndani ya chama ambayo ni kamati ya uongozi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tuna majina kadhaa au tuna fulani na fulani na fulani ambao tunaenda kuwajadili. Hapana, kwa sababu si nafasi ya kugombewa. Kamati ya uongozi itakapokutana ina mambo mengi itazingatia. Sasa kutokana na vigezo vitakavyowekwa na kamati ya uongozi, tunataka mrithi wa aina gani? Tutapendekeza mtu ambaye kwanza mtu mwenye msimamo, lakini sio msimamo tu, mtu mwenye kupenda maridhiano, sababu ndio moja kati ya sifa kubwa sana aliyotuachia mwenyekiti wetu. Lakini pili, tutachagua mtu mwenye kupenda haki, lakini vile vile mtu mwenye maono. Kwa hiyo kuna vigezo hivi nasema tu kwa ujumla wake, kwa maana kama tunataka kupata mtu mrithi sahihi. Lakini nasema kwamba ninachoamini kwamba kamati ya uongozi itakuwa na vigezo ambavyo inavitizama, then kabla ya kujadili watu tutajadili vigezo gani tunataka mtu ambaye tunataka awe makamu wetu wa rais.
Chama cha ACT Wazalendo sasa kipo kwenye mtihani mgumu wa kupendekeza jina la mwanachama wake kuziba nafasi hiyo ndani ya siku 14 kwa mujibu wa katiba. Hilo linatokana na kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad kilichotokea Februari 17 katika hospitali ya taifa Muhimbili, na sasa nafasi hiyo iko wazi baada ya awali chama hicho kumpendekeza Maalim ambaye aliapishwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi Disemba 8 mwaka jana. Uchambuzi umebaini kati ya makada wanne wa chama hicho huenda mmoja akapendekezwa kuchukua mikoba ya Maalim Seif Sharif Hamad ambao ni naibu katibu mkuu ACT Wazalendo Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui, makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Juma Duni Haji, Mazrui Yusufu Imid ambaye alikuwa mshauri wa Maalim Seif na mwanasheria mkuu wa zamani wa Zanzibar Othman Masoud Othman. Kazi kubwa iliyobaki kwa ACT Wazalendo kuwa napaswa kuketi ndani ya siku 10 zilizobaki kuteua na kuidhinisha jina moja litakalopelekwa kwa rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi atakayemteua kuwa makamu wa rais kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo, kamati ya uongozi ya chama hicho ndiyo yenye mamlaka ya kuteua jina la mwanachama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais. Unaweza kusema huu ni mtihani mzito kwa Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa ACT Wazalendo anayetakiwa kusimamia mchakato ndani ya siku 10 zilizobaki ili kumpata mtu sahihi atakayeweza kuziba nafasi iliyoachwa wazi na mtangulizi wake ambaye alijizolea sifa nyingi ndani ya Zanzibar na nje ya kisiwa hicho. Wakati tukisubiri mchakato ndani ya ACT Wazalendo, baadhi ya majina matatu maarufu Zanzibar yameanza kutajwa tajwa kuna wadau wa siasa na wanachama wa chama hicho kuwa ndiyo huenda mmoja wao akarithi nafasi hiyo.
Mazrui huyu alizaliwa mwaka 1960, ni mwanasiasa mzoefu ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Zanzibar. Mbali na shughuli za siasa, Mazrui anajihusisha na biashara mbalimbali ikiwamo hoteli. Alikuwa miongoni mwa mawaziri waliofanya vizuri katika serikali ya Umoja wa Kitaifa kuanzia mwaka 2010 hadi 2015 chini ya Dr. Ali Mohamed Shein. Mazrui ni mmoja wa wajumbe wawili walioteuliwa na Rais Dr. Mwinyi kuingia kwenye baraza la wawakilishi baada ya uongozi wa ACT Wazalendo kukubali kuridhia maridhiano yaliyozaa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya awamu ya pili. Katika uchaguzi wa mwaka jana, Mazrui alikumbwa na misukosuko mbalimbali ikiwamo kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana kisha kuachiwa, lakini Oktoba 28, 2020 jioni alikamatwa na polisi akidaiwa kukutwa na vifaa vya kuingilia mfumo wa matokeo. Duni ni yeye ni mwanasiasa mkongwe kuliko Mazrui. Alizaliwa Novemba 26 mwaka 1950. Alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Maalim Seif. Kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar. Pia aliwahi kufungwa jela kutokana na shughuli za siasa. Kama ilivyokuwa kwa Mazrui, Duni alikuwa mmoja wa mawaziri waliofanya vizuri ndani ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ya mwaka 2010-2015 akisimamia sekta ya afya. Duni ni kiongozi mwenye uzoefu kwenye siasa za Zanzibar. Mazrui huyu alizaliwa Novemba 3 mwaka 1967. Kabla ya kujiunga upinzani alikuwa CCM na mwakilishi wa Kiembe Samaki kwa miaka 8. Akiwa CCM, Mazrui aliwahi kuwa waziri wa sekta mbalimbali katika sekta za marais Amani katika serikali ya Rais Aman Abeid Karume na Dr. Shein. Agasti mwaka 2014 alifukuzwa CCM kwa makosa mbalimbali ikiwamo kudaiwa kukihujumu chama hicho, lakini alihamia CUF kisha ACT Wazalendo akiwa mshauri mkuu wa Maalim Seif. Ameonekana ni jasiri na anayekubalika kwa Wazanzibari. Masud yeye ni msomi aliyebobea kwenye sheria ambaye katika miaka 5 ya kwanza Dr. Shein aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Anaonekana ni mtu anayependa kusimamia haki za Zanzibar ndani ya muungano. Mwaka 2013 Masud akiwa bado mwanasheria mkuu wa Zanzibar alizua sintofahamu baada ya kupiga kura ya wazi na kukataa ibara muhimu kwenye rasimu ya katiba iliyopendekezwa katika bunge maalum la katiba lilokuwa likifanyika mkoani Dodoma. Hata hivyo, ilisababisha mvutano kati yake na wajumbe wa CCM hasa kutoka Zanzibar ambao waliohoji kitendo chake kupiga kura wakati muda mwingi wa uendeshaji wa vikao hivyo hakuwapo bungeni. Mzee Duni ni mkongwe katika siasa za Zanzibar. Alizaliwa mwaka 1950. Kwa hiyo mwaka huu mwezi Novemba atatimiza miaka 70. Ni mkubwa kwa Dkt. Mwinyi, lakini ana busara za kutosha kwa kiongozi wa juu kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa, alisema Faraja Kristomus ambaye ni mwadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Amesema Duni na umaarufu wa jina Babu Duni ni mtu maarufu aliyefanya kazi na Maalim Seif kwa miaka mingi na kwamba anazijua vyema siasa za rafiki yake huyo. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Babu Duni ni mwalimu kitaaluma kama alivyokuwa Maalim. Alisoma shahada yake ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam na baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Manchester kwa shahada ya umahiri. Akimzungumzia Mansur Kristomas anasema ni mwingine mwenye ushawishi wa kisiasa ndani ya Zanzibar ambaye katika shughuli za kisiasa misukosuko mingi ndani ya serikali ya Zanzibar hadi alipoachishwa kazi na Dr. Shein mwaka 2012. Kwa kariba yake Mansur anakubalika ndani ya CCM na kwa wapinzani pia, lakini pia ni viongozi wa kongwe nje na serikali, nao watampa ushirikiano mkubwa na hivyo hatapata shida ama sana endapo atateuliwa kumrithi Maalim Seif. Akizungumzia Mazrui anasema ni kigogo mwingine aliyepewa nafasi ya kurithi mikoba ya Maalim Seif kutokana na historia ya utendaji kazi wake huko nyuma. Huyu ni miongoni mwa wawili walioteuliwa na Dkt. Mwinyi mwaka jana kuwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Hii inamaanisha kuwa anaonekana na uwezo wa kuwa waziri ndani ya serikali ya Umoja wa Kitaifa, lakini pia Mazrui sio mgeni katika siasa za Zanzibar. Kwa mujibu wa Kristomas, Masud ni miongoni mwa watu anaowafikiria, ingawa hampi nafasi kubwa kama ilivyo Kwa kina Duni, Mazrui na Mansur kuchukua nafasi hiyo. Kitendo cha Masudi kuwa tayari kuwa na msimamo wake kuhusu masuala yenye maslahi mapana ya Zanzibar kuliwafanya Wazanzibari wengi kumpenda na kumuona shujaa wao. Wakati Chris Thomas akieleza hayo, mchambuzi mwingine wa masuala ya siasa ya Zanzibar Profesa Abdul Sharif anasema Mazrui, Duni na Mansur ni miongoni mwa wanaopewa kipaumbele katika mchakato huo. Hata hivyo, msomi huyo amesema atakayechukua nafasi hiyo lazima awe na uwezo wa kusimamia madai ya wanachama wa ACT Wazalendo na kwamba asiwe na papara, badala yake awe mpole ili kuendeleza vyema maridhiano yaliyoachwa na Maalim. Mazrui ni miongoni mwa watu wanaonekana kuwa na urahisi kwa sababu alikuwa karibu na Maalim Seif na mzoefu pia. Kwa upande wake Duni ni mwanasiasa mzoefu mwenye chama, pia alikuwa karibu na Maalim. Kuhusu Mansur, Profesa Sharif anasema ni mchanga ingawa ana mvuto kwenye medani ya siasa kwa namna alivyohama CCM kwa miaka kisha ACT Wazalendo. Alisema kitendo hicho kiliweza kuwavutia wengi na kumpenda. Hata hivyo, Profesa Sharif aliwahi kufundisha vyuo mbalimbali vya Zanzibar na Tanzania. Anasema Mazrui na Duni ni watu wanaopewa nafasi kubwa ya kumrithi Maalim Seif Sharif Hamad. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.